Unaangalia Ebeneza TV.
Naitwa Mchungaji Salome Ulimwengu, ndiye niliyekuwa mnenaji kwa semina hii. Ninawashukuru wote ambao wamehudhuria, na zaidi sana kwanza namshukuru Roho Mtakatifu, amekuwa mwaminifu tangu tumeanza. Roho Mtakatifu ameonekana. Asante kwa Roho Mtakatifu kuweka wazo ya semina kama hii ndani ya mjakazi wake. Na thimu tuliyokuwa naizungumzia ni agizo la kwanza la Mungu kwa mwanadamu, zaeni mukaongezeke. Na thimu hii imeturudisha katika utamaduni wetu, niseme labda uzalendo wetu kama Wakristo. Ni kusudi la Mungu tuzae na kuongezeka, lakini hatuwezi kuzaa kama hatuna mbegu ya uhai ndani mwetu. Inaonekana kabisa Mungu ameweka ndani ya kila mmoja tumbo la kiroho ambalo linaweza kupokea mbegu kutoka kwake na akazalisha uhai. Ninaamini kwa wale waliotusikiliza, kila mmoja na ushuhuda, na Jumapili tutaendelea. Na kutoka hapa Mkristo anaenda kuingia katika utamaduni wa kurudi kwenye asili yake. Tulitoka kwa Mungu, uhai wetu uko ndani ya Mungu. Na Biblia inatuambia mtu aishi kwa mkate tu, anaishi kwa neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Ni neno la Mungu linatupa uhai. Neno la Mungu ni mbegu ya uhai ndani yetu. Na tukirudi kwenye ule utamaduni wa kulisoma, kulitafakari, kulisikia, kulipokea na kuliishi, mtazamaji, kuna baraka ya ajabu sana kwa mtu anayetafakari na kuisoma neno la Mungu. Ndio mahali pekee Mungu anasema ukitaka kufanyikiwa katika mambo yako yote, tafakari neno la Mungu mchana na usiku. Na hiyo ndio inafanya tumbo lako la kiroho liweze kuzaa mbegu ya uhai. Mkristo yote wa kweli lazima azae kitu kilicho hai, kielimu, kibiashara, katika kila hali, kijamii. Mkristo anatakiwa azae kitu kilicho hai. So nakukaribisha Jumapili Mlima wa Moto. Mungu anaenda kuonekana. Roho Mtakatifu anaenda kubadilisha maisha ya watu na kutupatia nguvu ambayo tutatembea nayo kifua mbele kwa mwaka huu. Bwana akubariki sana. Amen.
Unaangalia Ebeneza TV.